Ya kututakasa ila damu yake Yesu yashinda ulimwengu, hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu.
Hiyo hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
dawa ila
Twaimba utukufu una damu yake Yesu, milele twaisifu hiyo damu yake Yesu.
hiyo hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
dawa yaku ila oh, hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa
ila
ila damu yake Yesu.
Amen. Bwana asifiwe. Basi naomba tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Naomba wale tuliokumbuka somo la wiki iliyopita, tulijifunza somo gani? Aha. Asante. Geuka kule nyuma.
Tulijifunza mazungumzo na Yesu.
Asante sana, makofi mengi kwake. Ehe, tukasema ili tuweze kuwa na mazungumzo na Mungu tunahitaji kujua vitu gani viwili? Lazima kuwe na nini? Tulisema njia na lugha. Tulisemaje? Na njia ni nani? Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Na lugha tunaozungumza na Mungu ni ipi? Wote? Wote? Neno lake. Tukasema ni nani anayeanza kuzungumza na mwingine? Ni Mungu anazungumza na sisi kwanza au ni sisi tunazungumza na Mungu kwanza? Mungu anazungumza na sisi kwanza. Anazungumza kwa njia gani?
Kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Anazungumza na sisi kwa njia gani? Kwa njia ya neno lake, kwa msaada wa Roho. Kwa njia ya neno lake, kwa msaada wa Roho. Tukasema ili tusikie sauti ya Mungu tunahitaji kwa watu wenye tabia ya kufanyaje? Kutafakari neno. Amen. Kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo hatuombi kabla hatujatafakari neno la Mungu. Ni vizuri kuisikia kwanza sauti ya Mungu kisha kuomba. Kuomba ni kuitikia kile Mungu alichosema katika neno lake. Tunakumbuka hayo yote. Tunakumbuka hayo. Na tulisema kama Wakristo ni lazima tuwe na uwezo wa kuongea na nani? Na Mungu. Hapa darasani nikitaka mtu afungue kwa maombi tu, kufungua tu kwa maombi, napata kazi. Yaani nikisema mtu anatia mwingine. Maana yake ni hatujui kuongea na Mungu, si ndio maana yake? Kuongea na Mungu ni privilege kubwa sana, si ndio eh? Watu hapa duniani huwa wanahangaika sana kupata nafasi ya kuzungumza na wakuu.
Hapa kuna watu wangetamani ningekutana na Mama Samia mimi nizungumze naye, lakini Mungu ni mkuu kuliko Mama Samia. Mungu ni mkuu kuliko wafalme wa dunia, na ametupa nafasi kila mmoja wetu kwamba unaweza kuzungumza naye. Huoni kama hiyo ni privilege kubwa sana? Si ndio? Yeah. Si ndio jamani? Kwa hiyo ni lazima sisi tukubali kujifunza kuzungumza na nani? Na Mungu. Tujifunze kuomba. Kama hujui kuomba, basi hutajua kumwambia Mungu haja za moyo wako. Na maana yake ni kwamba wewe wakati wote utahitaji mtu mwingine akuombee. Last week tukasema kwa sababu watu wengi hawajui kuombewa, kuomba, ndio maana wanadanganywa sana. Mnakumbuka? Si tukasema wengine wamelishwa hata vitu vichafu kwa kudanganywa, watatakaswa kwa staili hiyo. Lakini shida inatokea wapi? Pale ambapo wao wenyewe hawajui kuongea na nani? Na Mungu. Lakini wengine wamelipishwa hata hela. Mtu anakuambia ili nikuombee, weka shilingi 300,000 hapo mezani. Sasa kwa vile hujui kuomba, si unatafuta hela, unaenda kukopa hata kwa watu ili wewe uombewe. Kwa hiyo tukasema ni muhimu sana sisi kama Wakristo tujifunze kuzungumza na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna vijana hapa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Amen. Leo tuendelee na hatua nyingine. Leo nataka tutafakari somo lililoko katika kalenda yetu ya KKKT. Leo inaitwa Siku ya Bwana ya Sita kabla ya Pasaka, Invocavit. Wote tuseme siku ya Bwana ya sita kabla ya Pasaka. Vinywa vyote vinavyojua kusoma twende. Tabia yangu ni ile ile, kama usomi na wenzio utasoma mwenyewe. Twende pamoja, siku ya Bwana. Ya. Na kichwa kinachotuongoza leo kinasema Mungu anaita nami nitajibu, tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Tusome pale, Mungu anaita. Mungu anaita nami nitajibu, tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Tena, Mungu anaita nami nitajibu, tukimtegemea Bwana tutashinda majaribu. Amen. Okay, sasa tusogee. Maandiko tuliopewa leo ni Zaburi ya 119 mstari wa 129 hadi 136, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11, na Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 hadi 16. Ukienda kwenye ile kalenda yetu ya KKKT, mnaifahamu kalenda? Mnaifahamu kalenda ya KKKT? Ehe, mkienda kule leo mtaona maandiko hayo hapo ndio tuliopewa. Zaburi 119 mstari wa 129 hadi 136, Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 11, Waebrania 4 mstari wa 14 hadi 16. Sisi tutafocus kwenye Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hiyo niliyoiweka nyekundu ndio tutakayoisoma. Mathayo 4:1 hadi 11. Nimewawekea hapo baoni, naomba tunasoma wote kwa pamoja. Bwana asifiwe. Wote tunaona? Wote tunaona na wote tunajua kusoma. Haya, tusome. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tunaanza kutafakari kwa pamoja. Tutafakari pamoja. Tafakari namba 1. Jaribu ni nini? Jaribu ni nini? Si mmesikia watu wanasema nina majaribu? Jaribu ni nini? Sasa leo nilitaka niwe nimeficha, sasa bahati mbaya sikuficha. Nimeweka pale kabisa inaonekana. Jaribu ni hali yoyote ile inayoiweka imani ya mtu njia. Hebu wote hilo tuseme. Sema jaribu ni hali yoyote ile inayoiweka imani ya mtu njia panda. Kwa hiyo jaribu sio shida. Sio kila shida ni jaribu. Sio kila changamoto ni jaribu. Sio kila mazingira magumu ni jaribu. Unaweza ukaa huna hata mazingira magumu lakini unajaribu. Jaribu ni hali yoyote ile inayoiweka imani ya mtu njia panda. Nini maana ya njia panda? Njia panda maana yake ni nini?
Unaenda juu zaidi. Kwa hiyo jaribu na succeed, na ukisucceed unaenda unapanda juu zaidi kwenye maisha.
Okay. Hapa nataka kujua tafsiri ya neno njia panda. Njia panda ni nini? Ehe, peleka maiki nyuma hapo. Njia panda. Good. Thank you.
I'm thinking trials and tribulations.
What?
Trials.
Trials and tribulation. Aha. Nataka kujua hilo neno njia panda. Nyie mnajua njia panda mahali popote? Hebu peleka nyuma niambie njia panda inayojulikana hapa karibu ni wapi? Njia panda.
Kwa mfano shule pale ambayo njia ya kwenda Goba na ya kwenda Bagamoyo.
Ukiwa pale unakuwa hujui uende njia hii au njia hii, si ndio?
Ndio.
Njia panda ni mahali ambapo kuna crossroad. Sawa? Yaani kuna njia zaidi ya moja, hujui ipi ndo uifuate. Sawa? Njia panda. Ukiwa pale sayansi kwenye mataa pale, ile ni njia panda. Kuna inayoenda kule Rose Garden, naenda Mwenge, naenda Posta, naenda Kijitonyama huku inaitwa Maji Machafu, pale ni njia panda. Kwa hiyo tunaposema imani ya mtu imewekwa njia panda, anajua hajui which way to go. Sawa? Yuko mahali ambapo hajui which way to go.
To go.
Hiyo ndo inaitwa jaribu. Jaribu lazima liweke imani ya mtu njia panda. Kwa mfano shetani pale alipoenda kumwambia Yesu, kama kweli we ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate. Yesu alikuwa na option hizi.
Mbili.
Moja, kufanya hicho shetani alichotaka, kwa sababu angetaka kuprove kweli mimi ni mwana wa Mungu, au kutii cha Mungu Kwa kuendelea kujua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani?
Cha Bwana.
Cha Bwana. Sasa jaribu ni kile kitu kinachokuweka kati ya njia hizo mbili.
Mbili.
Je, ni mtii Mungu au nimsikilize shetani? Tumeelewa maana ya njia panda?
Ndio.
Tumeelewa wote?
Ndio.
Kila mtu ameelewa?
Ndio.
Aha. Kwa hiyo tunasema hali hiyo ya jaribu inaweza kusababishwa na hali ngumu mtu anayopitia au tamaa ya moyo wa mtu.
Wake.
Yaani unaweza imani yako ikawekwa njia panda kwa sababu kuna hali ngumu unayopitia au kuna kitu unachokitamani sana. Kati ya hayo mambo mawili, mojawapo linaweza likaweka imani yako njia panda. Tumeelewana? Tumeelewana? Hebu tutafakari tena. Hali ngumu zinazoweza kusababisha jaribu ni zipi? Hali ngumu.
Kwa mfano mimi kuna kitu sina lakini nakipenda sana, rafiki yangu aje aniambie. Najua ni kitu kibaya nifanye. Akaniambia tumia akili. Si kitu hichi hapo tu chukua. Lakini najua kwamba unatakiwa ile kama sawasawa tu na kuiba, umechukua, wazazi hawajui na wamekukataza, hamna mtu yeyote ufanye kuchukua. Wewe umeenda umekichukua. Maana yake hilo ni jaribu.
Hapo anamaanisha kwamba kuna kitu unakihitaji sana, si ndio? Na kipo hapo karibu na wewe, lakini sio cha kwako. Sawa? Basi jaribu linakujia kwamba si ukiibe tu, si ndio? Si ukiibe tu, una shida ya shilingi 10,000 na unaihitaji kweli kweli. Alafu kuna 10,000 hapo inazagaa ya mama, ya baba, ya mtu mwingine. Jaribu linakuja pale unaposhindana kati ya kuichukua hiyo 10,000 au kuitii amri ya Mungu inayosema usifanyaje?
Usichukue.
Usiibe. Ehe, kingine? Hiyo ni hali ya umaskini au uhitaji uliokithiri. Kingine kinachoweza kusababisha kuweka imani yako njia panda zaidi ya umaskini uliokithiri?
Tamaa ya mwili.
Marafiki.
Labda vishawishi, hapa naongelea vishawishi, lakini hapa tunaangalia hali ngumu. Hali ngumu, marafiki sio hali ngumu. Hali ngumu ziko mbili. Moja ni magonjwa yasiyotibika. Magonjwa yasiyo, mtu akaumwa sana sana sana, akaambiwa bwana, kuna mtaalamu huko Bagamoyo, si ndio? Tukupeleke kwa nani? Kwa mtaalamu, kwa mganga wa kienyeji, kwa mchawi akakushughulikie. Sasa kwa sababu anaumwa sana sana na anahitaji kupona, imani yake inawekwa njia panda, iwekwe njia panda? Inawekwa njia panda. Kwa hiyo moja ya sababu ambazo imani za watu zimeingia kwenye jaribu ni shida ya magonjwa yasiyotibika. Kwa hiyo anaona hivi, niache nife au niende huko kwa mganga nikaaguliwe. Wewe utachagua nini? Ehe, wewe unachagua nini? Mike hiyo hapo jamani. Mpe kaka mike hiyo. Unachagua nini? Wewe hapo.
Bora kufa.
Anasema bora kufa. Ni rahisi kusema kuliko ukweli ukikutokea. Ni rahisi sana kusema kabla ukweli wenyewe haujafanyaje? Haujakutokea. Tumesema jambo la pili linaloiweka imani ya mtu njia panda ni umaskini uliofanyaje? Uliokithiri. Umaskini mkubwa unamtesa mtu. Anaambiwa bwana, kuna namba ya simu hii hapa. Piga simu, unaunganishwa na watu wanaitwa Freemasons. Si ndio? Ukilala ukiamka umekuwa nini? Tajiri. Sasa unaangalia hali ya umaskini ulionayo. Halafu unaanza kuwaza, nibaki na Yesu au niungane na Freemasons? Nyosha mkono niambie unafanyaje? Ehe, wape huko nyuma mic hao. Aha.
Nabaki na Yesu.
Pigeni makofi. Ni rahisi kusema kabla ya tukio halijafanyaje?
Halijatokea.
Kwa sababu hapa majibu yote yatakuwa mazuri sana, kwa sababu hamjafikia hapo. Kama ni ugonjwa unasema mi bora tu nitakufa kuliko nimwache Yesu. Kama ni umaskini utasema bora tu nibaki na umaskini wangu kuliko nimwache Yesu. Na right thing to do ni kubaki na Yesu. Amen.
Amen.
Right thing to do ni kubaki na Yesu. Lakini sio rahisi kama tunavyofanyaje, tunavyozungumza. Haha. Mengine ni magomvi na manyanyaso yasiyokoma. Sema magomvi
Magomvi
na manyanyaso yasiyokoma.
na manyanyaso yasiyokoma.
Ndiyo, kuna wamama wengi na wababa wameenda kwa waganga kwa sababu ya magomvi kwenye ndoa zao. Akaambiwa kuna mtaalamu huyo, nampelekea tu jina la mumeo, anamtengeneza. Anakuwa mpole, hafurukuti. Sawa? Sasa hayo ni mambo yanayoweka imani za watu njia.
Panda.
Sema imani imewekwa njia panda.
Imani imewekwa njia panda.
Haya, sasa tuangalie tamaa za moyo zinazoweza kusababisha mtu kuwekwa njia panda. Nani anadhani ni vitu gani vya kutamani vinavyoweza kusababisha jaribu? Mama jibu kule nyuma. Ni nini? Toe maelezo tu ajibu moja. Ni kama
Hela.
hela. Hapo tunaongea tamaa ya utajiri. Tamaa ya utajiri. Ehe.
Chakula.
Chakula, ehe, mpe.
Ugonjwa.
Ugonjwa uko kwenye hali ngumu. Ehe.
Rafiki zako wanaweza kukushawishi kuchukua vitu vibaya.
Simama, simama, geuka kule. Tamaa inayokufanya uingie kwenye jaribu.
Rafiki zako wanaweza kukushawishi kufanya vitu vibaya.
Akakushawishi piga madawa kulevya, tamaa yako ikakuingiza huko. Ehe.
Hisia.
Hisia zako mwenyewe. Ehe. Kingine kinachoweka imani kwenye njia panda. Mko very right. Hisia. Wadada mbona leo mna let down na nijibu mtu mmoja tu.
Sema smoking cigarette.
Usherati.
Hizo iko kwenye hisia zinazokupeleka kwa njia panda, kati ya kumtii Mungu usizini na kuzini. Hiyo ni hisia, si ndio? Kati ya kumtii Mungu, ushawishi wa marafiki, ili ukubalike kwa marafiki unaweza ukawekwa imani yako njia panda. Marafiki wanakutaka uungane nao kufanya jambo ambalo wewe kwa imani yako si sawa, lakini ili ufit in, marafiki wakubaliane na wewe, unafanyaje? Unashawishika, nikubaliane nao au nitunze imani yangu? Wewe utafanyaje? Yale majibu yetu mazuri,
Natunza imani yangu.
tatunze imani yangu, si ndio? Ni rahisi kusema kuliko kutenda. Amen.
Amen.
Aha, sasa tuangalie. Mimi nimeweka vichache, mmeongeza vingi. Moja ni kutamani utajiri. Kuna watu kwa kutamani utajiri, sio kwamba alikuwa na shida, ila alitamani kuwa tajiri mkubwa. Kwa ajili hiyo tu amejiunga na vikundi vibaya vya wizi, vya kiroho hizo vya Freemasons na nini. Kutamani cheo. Nadhani mnaweza mkasikia watu wanaenda kutafuta vyeo kwa waganga wa kienyeji. Si mmesikia hayo maneno?
Ndio.
Aha, kutamani umaarufu. Kutamani umaarufu.
Maarufu.
Nimekuwa nikisikia watu maarufu wanaosema wameuza nafsi zao kwa nani? Kwa shetani. They've sold their souls to devil. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kumuingiza mtu kwenye tamaa inayoleta jaribu. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Ukumbuke hapo tunachoangalia ni jaribu. Jaribu ni kitu chochote kile au hali yoyote ile inayomweka mtu imani yake njia panda. Ukiwa hapo katikati unajiuliza, nimtii Mungu au nifate njia hiyo nyingine ambayo iko kinyume na Mungu? Kitu chochote kinachokuweka katika hayo mazingira kinaitwa jaribu.
Jaribu.
Kwa hiyo utagundua vitu vingi ambavyo watu huviita majaribu katika maisha ya kawaida wala sio Jaribu.
Jaribu
Mtu anakosa chakula anatia, jamani wapendwa, ninajaribu. Wala hana cha jaribu lolote. Kukosa chakula si atatafuta in the right way apate. Au naumwa jamani, yani niombeni mwenzenu najaribu, na homa. Homa si utameza Panadol homa itashuka. Bado alijawa jaribu. Jaribu lazima lihusishe imani yako.
yako.
Imani inakuwa imewekwa njia panda. Kwa hiyo mkiwa nyumbani mkisikia mama zenu, baba zenu anasema, jamani tuna majaribu, waulize imani yako imewekwa njia panda mama? Muulize mama, imani yako imewekwa njia panda? Kama haijawekwa njia panda, hilo bado alijawa nini? Jaribu.
Jaribu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeelewa vizuri?
Ndio. Kabisa.
Aha, sasa tuendelee. Tunaendelea tafakari. Mjaribu ni nani?
Shetani
Mjaribu ni nani? Ukisimama ukijibu unageuka kule. Simama jibu.
Shetani.
Asante sana. Mjaribu ni shetani. Mjaribu ni shetani. Kulingana na neno la Mungu, mjaribu ni ibilisi, ni shetani. Shetani anachofanya huwa anamvizia mtu. Huwa anafanyaje?
anamvizia mtu
Anamvizia mtu katika mazingira aliyo nayo, kisha humletea wazo.
na
Sema huleta wazo
huleta wazo
lililo kinyume na Mungu.
lililo kinyume na Mungu.
Anakuletea wazo lililo kinyume na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo kama unaumwa, ugonjwa wako usiotibika, huna ili wala lile, shetani anatuma ajenti wake, anakuja kukuambia, mbona kama kuna mtaalamu kule Bagamoyo anaweza kukusaidia hii hali. Si unaona eh? Anakuletea wazo.
Wazo.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mjaribu au ibilisi humvizia mtu katika mazingira alionayo, kisha humletea wazo lililo kinyume na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Tumeelewana?
Ndio.
Mnakumbuka wale watu kule bustani ya Eden?
Ndio.
Yule mwanamke alikuwa hana wazo la kula matunda ya mti ule waliozuiwa na Mungu. Si mnajua?
Ndio.
Lakini shetani alimletea nini?
Wazo.
Wazo. Akamwambia eti nyie mmeambiwa msile matunda yote kwenye hii bustani. Ona anavyoanza. Eti mmeambiwa msile matunda yote. Anasema a, yule dada akampa ushirikiano. A, matunda yote tunaweza kula isipokuwa mti huu hapo katikati tumeambiwa tusile matunda yake. Na tuliambiwa tutakapokula tu tutakufa. Hiyo ndo amri ya Mungu. Shetani akamwambia wala hata, wala amfi. Wala amfi.
Mfi.
Hilo ni wazo limeanza kuja. Yule dada akauliza, he, akamwambia yeye hamfi. Mkila mtakuwa na kama Mungu. Yaani nyewe mkila tu mnakuwa kama Mungu. Yule dada alipo digest hilo wazo, sema alipo digest wazo,
Alipoja
akaona aha, alipoangalia tena yale matunda wao, akaona kwanza yanatamanika kula. Alafu kisha akaona hayo maarifa shetani amesema yanapatikana kupitia hayo matunda, kweli yanawezekana. Kwa hiyo akachukua tunda, akaanza implementation process, akang'ata. Apomaliza husband alikuwa hapa pembeni akamwambia besti na wewe pata. Hivyo ndivyo walivyomwasi Mungu. Walipokea nini? Sema wazo kutoka kwa shetani.
Wazo toka kwa shetani.
Ehe, kwa hiyo hata sasa formula huwa ni hiyo hiyo. Shetani huwa analeta wazo.
Wazo
Aha. Kwa hiyo anachovizia shetani ni kukuangalia una mazingira gani. Kama una mazingira ya kimaskini, atakuletea wazo la jinsi ya kutoka kwenye umaskini wako. Kama unaumwa, atakuletea wazo la jinsi ya kutoka kwenye ugonjwa wako.
wako.
Anakuletea wazo. Sema analeta wazo.
Analeta wazo.
Okay. Tunasogea. Je, Mungu ni mjaribu? Je, Mungu ni mjaribu?
Hapana.
Mjaribu.
Mungu sio mjaribu. Biblia inasema Mungu sio mjaribu.
Mjaribu
Ehe, hapana, Mungu si mjaribu wa maovu. Mungu si mjaribu wa nini?
wa maovu.
Wa maovu. Ehe, imeandikwa katika kitabu cha Yakobo. Wewe unapoandika andika Mungu si mjaribu, alafu andika Yakobo 1:13 hadi 15. Mungu si mjaribu, Yakobo 1:13 hadi
Yakobo 1 mstari wa kwanza
Na
na 5.
15.
tano.
Aha, twende tusome 13 inasemaje?
1 mstari wa 3.
Wote tusome. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Aseme ninajaribiwa na Mungu.
Tuanze pamoja. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hawajaribu mtu.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Mauti.
Tumeelewa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo shetani akileta wazo, hilo wazo likiingia ndani yako linakuletea kitu kinaitwa tamaa. Linakuletea kitu kinaitwa tamaa. Halafu hiyo tamaa inakuvuta na kudanganya. Tamaa inakuvuta na kukufanyaje?
Kukudanganya.
Kukudanganya. Sasa ile tamaa ikisha kuchukua mimba inazaa nini? Dhambi. Na dhambi ikikomaa inazaa nini?
Mauti.
Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo wazo linakuja kama lilivyomjia mwanamke pale kwenye bustani ya Eden. Alipolidigest tu likaleta tamaa ya kutaka kufanana na Mungu. Akakubali ile tamaa shetani aliyoileta. Basi alipotamani tu akaanza kulifanyia kazi wazo alilolikubali. Maana yake tamaa ikazaa dhambi. Dhambi ilipokomaa ikazaa mauti. Mfumo ni huo huo mpaka leo.
Huo
Tunaanza na wazo, wazo linaleta tamaa, tamaa inazaa dhambi, dhambi inazaa
mauti.
Tumeelewana hapo?
Ndio.
Vizuri vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo utendaji kazi wa mjaribu huwa unakuja kwa mfumo huu hapo. Ibilisi huja na wazo kumshawishi mtu kinyume na neno la Mungu. Ehe. Hivyo ndivyo shetani anakuja na very good idea iliyovaa suti na tai. Haji nayo ikiwa vibaya vibaya, inakuja imepangika vizuri. Sawa?
Ndio.
Yaani wewe kama hakuna Mungu wa kukusaidia hapo, wazo la shetani unalikubali. Linakuja zuri sana. Yaani zuri, lina akili. Halafu anakuja anakushawishi. Sasa huwa hakulazimishi, anakushawishi. Anafanyaje?
Anakushawishi.
Anakushawishi. Kushawishi na kulazimisha si ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kwa anakuambia kwa lugha nzuri ya kueleweka, si ndio? Why don't you? Can't you see? Just try. Jaribu tu kidogo kuonja hii pombe. Yaani si mmeshakutana na haya mazingira eh? Au hamjakutana nayo?
Ndio.
Sasa afu anakupa na matokeo mazuri. Last time nilisikia vijana kama nyewe wanaambiwa ukitaka kujua hesabu bwana, vuta bangi.
Vuta bangi.
Sasa si unataka kujua hesabu kweli? Unadanganywa, vuta bangi.
Bangi.
Hilo ni wazo zuri lililoletwa na shetani, vuta bangi utajua hesabu. Kwa hiyo wale ambao hawana Mungu washapiga bangi tayari. Wanajua hesabu sasa? Hamna cha hesabu wala nini, umeshaliparanganya hilo. Yaani hilo linakuhusu, unaanza kuwa na akili inayozunguka namna hii. Kama kuna wadudu hivyo wanatembea kwenye akili yako, hakuna utulivu kwa sababu ya bangi. Kwa hiyo shetani anakuja na wazo zuri la kukushawishi kinyume na neno la Mungu. Then moyo wako ukilikubali hilo wazo na kulipokea, linakuvuta na kukudanganya. Sawa? Hapo unapokuwa unadanganywa, unapata kitu kinachoitwa tamaa. Tamaa inazaliwa na kisha hiyo tamaa inazaa dhambi. Dhambi ikishazaliwa, unaiishi sasa dhambi. Kama ni ulevi, unaendelea na ulevi. Kama ni wizi, unaendelea na wizi. Kama ni uvutaji bangi, unaendelea kuvuta bangi. Si imeshaingia kwenye sistimu yako? Sasa hivi uhitaji hata nguvu, yani inakupeleka yenyewe inavyotaka. Ukikaa hivi unaambiwa nyanyuka, bangi haraka, fanya haraka. Unahisi kweli I cannot live without it.
Unakimbia kila wakati, wewe ni mtumwa wa bangi. Kwa hiyo hiyo ni dhambi na kwa imeshazaa, na kisha sasa bangi imeshakuwa jaribu. Imeshakuwa jaribu tunaloliita mauti.
Jaribu
Kama sio Mungu aingilie kati, tutakuzika mvuta bangi. Tumeelewana watoto?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Okay, huo ndio utendaji. Sasa tujifunze kwa Yesu. Tujifunze Tujifunze kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Tuko tayari?
Ndio.
Tuangalie ilivyokuwa pale kwenye jaribu la Yesu. Yesu aliwekwa kwenye jaribu. Mjaribu alimvizia Yesu akiwa na nini?
Ana njaa.
Ana njaa. Amekaa siku ngapi bila kula?
40.
Siku 40 hajala. Kwa hiyo kama ni njaa, ilikuwa njaa kweli kabisa. Alikuwa na njaa ya kweli kabisa. Angalia jaribu lake la kwanza linasema afanyeje? Wazo lililoletwa na shetani linasemaje?
Ikiwa ndiwe wewe Bwana Mungu, amuru kwamba mawe yote
yawe mkate.
Hebu tusome kwa sauti. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Hilo ndo wazo lililotoka kwa mjaribu. Sawa eh?
Ndio.
Mjaribu. Sasa mjaribu, unajua kwa nini alikuwa anafanya hili zoezi? Sasa alishamshinda yule Adamu wa kwanza.
Ndio.
Na akaambiwa huyu jamaa aliyeingia sasa hivi anataka kuharibu kile ambacho wewe ulishafanikisha kule. Kwa alikuwa anamvizia Yesu afanye haraka kumuondoa kabla Yesu hajafanikisha kazi ya ukombozi. Sawa? Kwa hiyo akaanza na hilo. Kama kweli we ni mwana wa Mungu, si wana claim we ni mwana wa Mungu, si unasema we ni mwana wa Mungu. Kama kweli we ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate. Kwani Yesu angeshindwa kufanya hivyo? Lakini kwa nini hakufanya hivyo? Alipaswa kulitii wazo la shetani?
Hapana.
Hapana, hakupaswa kutii wazo la shetani. Alichotaka ni Yesu ashawishiwe kutaka kuthibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa kufanya mambo kinyume na mapenzi Hicho ndio shetani alichokuwa anatafuta.
ya Mungu.
Hata sasa ndicho anachotafuta katika maisha yetu. Anakuletea wazo, lakini wazo hilo lengo lake ni kukufanya ufanye mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila wakati unapopata wazo linalokutaka kufanya jambo kinyume na mapenzi ya Mungu, ujue wazo limetoka kwa nani? Limetoka kwa nani?
Kwa shetani.
Asante sana. Okay. Kwa hiyo Yesu alimshinda kwa kusema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Si ndio eh? Yesu alimshinda kwa kusema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwamba hilo neno unaloniambia halitoki katika kinywa cha Bwana. Hilo ni neno lako shetani, na mimi siishi kwa maneno yako, ninaishi kwa neno la Mungu. Amen. Sema tunaishi kwa neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu.
Tunaishi neno la Mungu.
kwa Kwa neno
la Mungu.
Ehe, kwa hiyo kama wewe ni mtu unayetaka kumtii Mungu, unapaswa kuishi kwa neno la Mungu na sio kwa ushawishi wa shetani. Tuangalie wazo la pili. Anasema wote tusome. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ehe, kabla hajamwambia hivyo alikuwa amempeleka kwenye kimnara kirefu kirefu sana, na kwa vyovyote Yesu angejirusha pale angefanyaje? Sema angekufa. Umeona shetani alivyomharibu eh? Alikuwa anatafuta jinsi ya kumuua, sasa akaamua kumpamba. Sema kumpamba.
Kumpamba.
Shetani anaweza kukupamba. What a beautiful girl, huh? You look so nice. You look what? Yaani anakupamba kukupeleka kwenye wazo lake. Wewe masifa yakikujaa unafata mkondo wake. Usio unapenda sana kusifiwa sifiwa. Sawa eh? Usipende sana kufanyaje? Kusifiwa sifiwa. Wale wasichana wanajua. Wale waharibifu wanaume si wanakujaga kwa masifa, si ndio jamani? Wanakuambia how beautiful you look, sio? Si ndio eh? Ili akupeleke kwenye lengo lake. Lengo hilo ni la nani? La shetani. Siku hizi hata watoto wetu wa kiume Zamani tulikuwa tunalinda sana watoto wa kike, tukiwa tunajua watoto wa kiume wako safe. Sasa hivi watoto wa kiume ndo wako kwenye riski na hatari kubwa ya kudanganywa na waovu kuliko watoto wa kike. Si mmesikia watoto wa kiume wanafanywa mashoga? Si mmesikia?
Ndio.
Unadhani anayekuja kukuingiza kwenye hilo jambo anakuja na maneno mabaya? Anakujia na lugha nzuri, anakuletea na vitu vizuri zuri, anakuonyesha kama vile ni jambo zuri tu, wala halina shida. Lakini ndipo anapokuua na kukutoa katika uwanaume wako na kukufanya useless. Sema useless.
Useless.
Nani yuko tayari kuwa useless? Sijui mnanielewa? Yaani nataka mnielewe sana kwamba shetani anapokujia, anakujia kwa mapambo, anakuja akikupamba, how handsome you look, how beautiful you look, how gorgeous you are, si ndio jamani? Lakini ndo anakupeleka kwenye nini? Kwenye tego lake la kukumaliza. Sasa ndicho alichomfanyia Yesu, anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini. Sawa? Kwa sababu imeandikwa Mungu atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa Yesu angeweza pale kwa kiazi akajirusha, akasema ngoja nimthibitishie mimi ni mwana wa Mungu. Angedakwa? Angedakwa?
Hapana.
Kwa nini asingedakwa? Kwa sababu angekuwa amefanya kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Jamaa mmoja katika kuhubiri injili yake mahali aliwaambia, tumeambiwa tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza, wala hakuna kitakachotudhuru. Akamleta nyoka akavaa namna hii, eta akamshika kama mike ta nyoka ti, alimng'ata. Baada ya dakika chache alikuwa flat hapo chini, si ndio? Mwingine tunasikia alisema kama Yesu alitembea juu ya maji na sisi tumeambiwa tutatembea juu ya maji, akajipitisha kwenye ziwa Tanganyika chini, kazama, shughuli ikaishia hapo. Shughuli ikaishia wapi? Ikaishia hapo. Sasa hicho ndio, yani huo ni ushawishi wa nani? Wa shetani. Shetani anakupa kitu kinaitwa kiburi. Alafu kiburi cha kukufanya ujiinue, ujione somebody. Sawa? Kwa hiyo tumeambiwa nyoka, mi nyoka hawezi kunidhuru, kamshika kama maiki. Sijui iliko, ningekuwa nimeipata ningewawekea hapo, nikipata next week nitawaletea. Jamaa teach, nyoka akang'ata hapa. Anaendelea kuongea kuongea, mara chini kafenti. Mara kafenti, washarika wale kimbizana, beba mtumishi wao, mtumishi akawa pronounced dead. RIP, inaitwa RIP, rest in peace. Akawa amesha rest in nini? In peace. Alichokosa ni maarifa ya kweli ya neno la Mungu. Angalia Yesu alivyomshinda shetani, alisemaje? Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako.
Usifanye mambo kinyume na kile Mungu alichosema. Kwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
Wako.
Kwa usifanye mambo kwa kusema mimi katika Kristo wangu hata nikipita, eti walirushwa watatu kule kwenye moto hawakuungua. Weka moto hapo na mimi niruke ndani. Mungu amesema.
Hey.
Mungu amesema. Je, wale walijirusha kwenye moto makusudi? Si walisukumizwa kwenye moto?
Ndio.
Hawakujirusha kwenye moto. Kwa hiyo usijitafutie matatizo kwa madai kwamba sasa katika Ukristo wako basi una power ya kuovercome.
Kwenye moto.
Usifanye hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tupo pamoja, tunaelewana vizuri vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo shetani anaweza kuja kwa kukupamba uonekane wewe ni somebody, lakini shida yake ni kukupeleka kunako uharibifu. Wewe ndo kazi yako kumgundua kwamba ili wazo halinipeleki mahali pazuri. Tuangalie wazo la tatu, tusome pamoja.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlimani.
Tuanze pamoja. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukinisujudia.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, ukinisujudia,
Haya yote nitakupa ukifanyaje?
ukinisujudia.
Kwa hiyo aliamini Yesu anatakiwa amsujudie yeye. Can you imagine? Can you imagine that?
Alichotaka ni Yesu asahau kusudi la Mungu kwa kushawishiwa na mali na utajiri wa dunia ambao shetani aliuiba kutoka kwa Adamu wa kwanza. Alipokuwa anasema hivi vyote ni mali yangu, hakuwa anatania, kwa sababu mwanadamu wa kwanza alipomsikiliza shetani, alimpa shetani mamlaka ya kutawala dunia. Sawa? Ukimpa shetani nafasi, unampa nafasi ya kutawala maisha yako. Sawa? Ukisoma habari za bustani ya Eden, kabla hajaja shetani kuwashawishi, Mungu alikuwa amempa mwanadamu mamlaka ya kutawala dunia. Si mnafahamu? Sasa ile mamlaka ndio aliyoitaka shetani kutoka kwa mwanadamu. Once shetani aliposubmit kwa shetani, alipokubali kumtii shetani, alipoteza ile mamlaka ya kutawala dunia. Shetani ndiye akawa mtawala wa dunia. Alitawalaje? Nyuma ya mawazo ya mwanadamu. You understand?
Yes.
Kabla shetani hajakuvamia, ulikuwa unafanya kazi kwa uwezo wa Mungu. Anapokuvamia ukasubmit kwake, unafanya kazi kwa uwezo wa nani? Wa shetani. Hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo Adamu akawa amepoteza ile nguvu ya uungu iliyokuwa inamuongoza, sasa akawa anaongozwa na mawazo kutoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo shetani alipomwambia Yesu ya kwamba nitakupa yote haya ni ya kwangu, ni kwamba vyote mimi ndo navirule behind the mind of human beings. Vyote ni mimi ninavyovitawala nyuma ya fahamu za nani? Za wanadamu. Kwa hiyo na wewe nisujudie. Si ndio? Yesu angemsujudia leo tungekuwa tunaongea habari za wokovu. Si ndio? Na hili litawaambia ni kwa nini tunaombaga maombi yanaitwa maombi ya ukombozi wa vitu mbali mbali. Kwa hiyo kabla hujakikomboa kiko mkononi mwa nani? Ndio maana lazima ukipate kwako tena. Alichotaka ni Yesu asahau kusudi la Mungu kwa kushawishiwa na mali na utajiri wa dunia ambao shetani aliuiba kutoka kwa Adamu wa kwanza. Yesu alimshinda kwa kumwambia, tusome pamoja.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Hebu tusome kwa ujasiri. Unaona huo ushindi mkubwa. Hebu tusome kiushindi. Nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Umeona huo ujasiri wa Yesu? Alimwambia nitoka hapa, si ndio? Nenda zako huko. Alimfukuza, alimkemea kwamba imeandikwa tumsujudie Bwana Mungu wetu peke yake na sio kitu kingine, sio mali wala sio utajiri. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Tumeelewa?
Ndio.
Tumeona jinsi shetani anavyo operate.
Ndio.
Ukimshinda la kwanza anatafuta la pili, ukimshinda la pili anatafuta la tatu, ukimshinda la tatu anatafuta la nne. Mwisho unamwambia nenda zako, nenda zako. Usimuentertain shetani. Ukimuentertain atakupotosha, atakupoteza. Ukiwa unasikiliza jamaa na kushawishawishi bangi sana, mwambie kwenda huko, usiniambie habari za bangi. Sawa? Weka hapo, msikilize, msikilize, utajikuta umekata shauri, umeanza kuvuta bangi. Kwa hiyo usientertain mawazo mabaya kutoka kwa nani? Kwa shetani, atakuua. Tumeelewana?
Ndio.
Are we together?
Yes.
Okay. Anasema somo la leo linasema tukimtegemea Mungu tutayashinda nini?
Majaribu.
Tusome pamoja, tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu.
Tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu.
Sema kwa sauti ya ushindi.
Tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu.
Tena, tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Maana yake ni kwamba tukimtegemea Mungu, shetani hataweza kutushawishi na wazo lake, wala hataweza kututenga na kusudi la Mungu wetu. Umeelewana?
Ndio.
Kama unamtegemea Mungu, shetani hataweza kukushawishi na wazo lake, wala hataweza kukutenga na kusudi la Mungu la maisha yako. Tumeona shetani huwa hakuvamii, anakushawishi. Sasa wakati anapokushawishi, kama wewe unamtegemea Mungu, atafanikiwa kukushawishi?
Hapana.
Atafanikiwa kukushawishi?
Hapana.
Anapokuletea kusudi tofauti na la Mungu, utalielewa wewe? Moyo wako utakataa. Kama moyo wako utakuwa unamtegemea Mungu, shetani hawezi kufanikisha kukushawishi. Utashtuka. Wazo baya likija, utaligundua hili alitokani na nani? Na Mungu.
Amen.
Ndio.
Amen watoto.
Amen.
Tuko pamoja.
Ndio.
Sasa haya mambo mkiyajua mapema kama sasa, mta grow up kuwa watu ambao mnajitambua. Si ndio eh?
Ndio.
Kuna watu ambao wameshakuwa watu wazima mpaka na vibabu hawajui hilo somo tunalojifunza hapa. Kwa hiyo wazo likija huwa wanalidigest na mwisho wa siku shetani amefanikiwa kuwaburuza sana. Sasa tukijua mapema, maana yake tunaweza kutambua wazo baya mapema. Si ndio? Na mwisho tutafika kwenye maisha yetu tukiwa washindi na sio washindwa.
Ndio.
Sio walioshindwa bali walioshinda. Sio waliofeli bali waliofaulu. Tunasema kumtegemea Bwana ni kufanyaje? Kumtegemea Bwana ni kuishi kwa kulitegemea neno lake kwa usahihi kama Yesu alivyofanya. Utaona shetani huwa anakuja na mstari wako. Alijua huyu Yesu anaishi kimaandiko maandiko, si ndio? Kwa kila uongo wake aliokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia imeandikwa.
Ndio.
Yaani analipindisha neno la Mungu ili Yesu akubaliane nalo. Lakini Yesu aliweza kugundua kwamba hili neno haliji katika hali ya kunyooka, hili neno ni la uongo. Analisema lakini kwa hila. Analisema kwa hila.
Lakini kwa hila.
Analisema kwa hila, halisemwi kwa usahihi. Shetani huwa anawadanganya watu kwa hila. Hata sasa hivi tunapoongea habari za manabii wa uongo, wanakuwa wamebeba Biblia. Kuna mtu ananiambia, lakini mbona wanatumia Biblia? Ndiyo, anatumia Biblia kukufanyaje? Kukudanganya. Kile Mungu, hata shetani alipokuambia, anawaambia hamtakufa, alikanusha tu lile neno la Mungu lilosema mtakufa. Umeelewa? Akaongeza tu h hapo nyuma yake likawa another word. Likawa neno lingine. Alisema, aliambiwa mtakufa. Yeye akasema hamtakufa. Kwa hiyo shetani anaweza kutumia Biblia hii kukudanganya. Na kwa sababu utakuwa hujui wewe neno la Mungu linasemaje, basi anafanikiwa kukudanganya. Sasa hili mtaona ni kwa nini mimi nawasisitiza sana kujifunza kusoma neno la Mungu. Kama hulijui si utadanganywa jamani? Kama hulijui si utadanganywa?
Ndio.
Niliwaambia the other time kuna mtu aliandika hilo neno tulilolisoma hapo nyuma la jinsi Yesu alivyoambiwa ukinisujudia nitakupa utajiri wote wa dunia. Sasa mtu akaandika kwenye Facebook mahali, akaandika hivi: Mungu anasema ukinisujudia nitakupa miliki yote ya dunia. Sema amen. Nakwambia hizo amen zilizoshuka hapo chini ni nyingi sana.
Amen.
Lakini did God say that? Ni Mungu amesema hivyo? Neno hilo lilitoka kwenye kinywa cha Bwana?
Hapana.
Sasa wewe kwa sababu hujui neno la Mungu na unataka utajiri, si unalipuka tu na amen yako kubwa tu. Sasa tunapolijua neno la Mungu tunakuwa hatuwezi kudanganywa kwa staili hiyo. Kwa hiyo ndo tunasema kumtegemea Bwana ni kuishi kwa kulitegemea neno lake. Hiyo neno kwa usahihi ni la muhimu sana kulitambua kwa usahihi. Lazima ulijue neno la Mungu kwa usahihi, sio lililokosewa au lililopindishwa.
Kwa usahihi.
Lijue kwa usahihi kama Yesu alivyofanya. Na ili tuweze kuishi hivyo tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndiyo, Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu inayokaa ndani ya kila mtu anayemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Angalia, angalia.
Roho hii inafanya kazi na sisi kama tunajua kushirikiana nayo. Inafanya kazi na sisi kama tunajua kushirikiana nayo.
Naye.
Na unashirikianaje na Roho Mtakatifu? Kwanza amini yupo Roho Mtakatifu ndani yako. Sema yupo Roho Mtakatifu ndani yangu.
Yupo Roho Mtakatifu ndani yangu.
Wote
Yupo Roho Mtakatifu ndani yangu.
sema kwa uhakika yupo Roho Mtakatifu ndani yangu.
Yupo Roho Mtakatifu ndani yangu.
Huyo Roho Mtakatifu ndio yule anayekuambiaga mara kwa mara, no, don't do that. Hapana, usifanye hivyo. Sawa, si yupo huko ndani yako? Si unasikiaga hii sauti inayokuonya mara nyingi ukitaka kufanya kitu ndio sicho, anasema hapana. Huyo ni Roho Mtakatifu. Sasa kazi yako ya kwanza ni kutambua huyo ni Roho Mtakatifu. Alafu jifunze kuongea naye. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Ehe, kila wakati jifunze kuongea na Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Ukiwa mahali unapitia jambo, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifundishe. Zungumza naye.
The more you talk to the Holy Spirit, the more Holy Spirit talks to you. Jinsi unavyoongea na Roho Mtakatifu ndivyo Roho Mtakatifu anavyoongea na wewe. Lakini kama umemnunia Roho Mtakatifu, sasa yeye atajisemesha na msemesha nani? Ningekaa hapa kimya, mngekuwa mnaongea?
Hapana.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka wewe ujue kwamba yupo na umwombe msaada wake. Jinsi utakavyojizoesha kuongea na Roho Mtakatifu ndivyo na yeye atakavyoongea na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati unaotafakari neno la Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifundishe. Katika masomo yako mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Katika mahusiano yako na watu mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Pale ushawishi mbaya unapokuja, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unishindie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Okay. Tunapaswa kujiuliza chanzo cha kila wazo na nia iliyojificha nyuma yake ili tujiepushe na uongo wa nani? Wa shetani. Good ideas doesn't mean good. Si ndio? Sio kila good idea ni good. Sawa? Inaweza ikaja very good idea lakini it is very bad thing. Tumeelewana?
Yes.
Kuna watu wamepata good idea ya biashara lakini walipopeleka mitaji yao huko imekufa kwa sababu hiyo idea haikutoka kwa Mungu. Tumeelewana? Yaani mtaji umeenda kufa, lakini idea ilipokuja ilikuwa imetoka kwa nani? Kwa shetani. Inakuja na ushawishi mzuri. Sasa kazi yako ni kumuuliza Mungu, is this idea coming from you? Ili wazo ni lako Mungu? Na Mungu anachofanyaga kukuthibitishia, nyie watu hapo, Mungu anachofanyaga kukuthibitishia kama wazo ni la kwake au sio la kwake, sema amani ya moyo.
Amani ya moyo.
Anakupa amani ya moyo. Ukiona unapata idea ambao kila ukifikiria unakosa amani, usifanye haraka kuifanyia kazi. Tumeelewana? Kwa the first signal inayokuambia hii idea haitoki kwa Mungu, unakosa nini?
Ndio.
Amani moyoni. Unakosa amani. Ukifikiria tu unakosa amani. Kuna jinsi ambavyo unaona no, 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 no. Sasa usilazimishe mpaka moyo wako upate amani. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza chanzo cha kila wazo na nia iliyojificha nyuma yake ili tujiepushe na uongo wa nani? Wa shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapaswa kujiepusha na tamaa zenye nia ya kutuvuta kinyume na mapenzi ya Mungu. Usipende kutamani vitu fulani too much. Tunasemaga too much of anything. Kuna watu wengi sana wameingia kwenye Freemason kwa sababu ya tamaa kubwa ya mali, si ndio? Wengine wanaenda kwa waganga kwa sababu ya tamaa kubwa ya vyeo, si ndio?
Ndio.
Wengine wanaenda kwa wachawi kwa sababu ya tamaa kubwa ya umaarufu. Tamaa yako kubwa iwe kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huko huko Mungu ni chanzo cha utajiri mzuri usio na majuto. Mungu ni chanzo cha utajiri mzuri usio na nini?
Majuto.
Majuto. Hivyo vitu vya kishetani vina majuto, vitakuua, vitakumaliza. Kwa hiyo jiepushe na tamaa zenye nia ya kutuvuta kinyume na mapenzi ya Mungu. Haya, mstari wa moyo tusome wote Mathayo 4:4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Twende.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Twende pamoja. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haya, jiandikie hapo. Mstari wa moyo ni Mathayo 4:4. Ukifika nyumbani naomba ukautafakari mstari huo, na wewe jitume kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu. Kataa kupelekeshwa na wazo litokalo kwa Ibilisi, maana hilo litakupeleka kwenye tamaa mbaya. Tamaa hiyo itazaa dhambi na dhambi itazaa mauti. Tumeelewana? Haya, nakaribisha maswali. Mwenye swali? Ehe. Changamke ukiuliza swali. Procedure ya kuuliza nimeielezea. Stand up.
Turn back.
Swali langu ni moja tu, kwamba pale Yesu wakati anajaribiwa, kwa mfano ameambiwa na mjaribu kwamba ageuze mawe ya mkate, akatumia kwamba imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Sasa hilo neno alotumia kwamba mtu hatoishi kwa mkate lilitokea wapi?
Lipo kwenye maandiko sasa sijaangalia reference nitakuonyesha. Lipo kwenye Biblia nitakuonyesha. Lipo kwenye Kumbukumbu la Torati nitakuonyesha. Ehe, swali lingine. Biblia zenu zina kitu kinaitwa reference eh? Hebu twende hapo kwenye Mathayo 4. Tuangalie reference, niwafundishe kuangalia reference ili msiniulize hivyo. Mathayo akajibu akasema imeandikwa mtu hataishi kwa mkate. Mathayo 4:4. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Ehe, mtu aende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Kuna kitu kinaitwa reference. Mnaona vimaandishi vidogo hapa chini eh? Au vinaweza vikawa pembeni ya maandiko yako au hapa chini vimeandikwa. Mistari ambayo iko bolded ni mistari ya hiyo chapter, lakini hiyo ambayo ni light ni mistari ya reference. Baraka, umeona? Aha, mpeni mic asome hiyo Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 4. Mpelekee mic. Ukisoma nyanyuka, angalia nyuma, changamka.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3 imeandikwa, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakukalisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Amen. Kuna swali lingine? Umepata? Kuna swali lingine? Ehe, mpe mic kaka. Kiuliza geuka.
Mwalimu, kuna swali ulisema mjaribu ni nani? Mjaribu hawezi kuwa rafiki, kwani lazima ni shetani tu?
Kama ni rafiki anakuwa anatumiwa na shetani. Nyuma ya rafiki yako kunakuwa na wazo kutoka kwa shetani. Tunaangalia source ya anayekujaribu. Source ya wazo linalokujaribu limetoka kwa nani? Hata kama amekuja nalo rafiki, je, amelitoa kwa Mungu au kwa shetani?
Sawa.
Okay, mpe kaka pale. Nyuma yako Baraka. Ndio.
Katika hili somo nilipenda nipate mfano mwingine kuhusu kujaribiwa kwa shetani kumjaribu mtu.
Mfano mwingine wa shetani kumjaribu mtu, mfano mwingine tumeanza ule wa bustani ya Eden. Unaukumbuka? Ehe, ule ni mfano namba 1. Lakini kuna mifano, yani kila eneo ambalo mwanadamu alitenda dhambi, utaona roho ya ushawishi ilivyotokea. Hata ukimwangalia kuna wazo lilikuwa linakuja, hata tukimwangalia Ayubu. Mnamkumbuka Ayubu? Shetani alienda kwa Mungu akamwomba, naomba nikamjaribu huyu, si ndio? Kwa hiyo sosi ya jaribu la Ayubu lilikuwa nani?
Ndio.
Lilikuwa nani?
Shetani.
Ni shetani alitamani kumjaribu.
Ndio.
Na katika kumjaribu kwake alichotaka ni ile amkufuru nani? Amkufuru Mungu. Ayubu alishinda kwa kutokukubaliana na ushawishi wote ambao shetani alitumia, kuanzia kuondoa mali zake, kuua watoto wake na hata kumpiga katika mwili wake. Mpe maiki. Mpe maiki kule huku. Chap chap.
Kwa madam inamaanisha kwamba majaribu mengine Mungu mwenyewe anaruhusu.
Kuruhusu Mungu kuruhusu shetani akujaribu haimaanishi Mungu ndo amekujaribu, ameruhusu. Sasa akiruhusu, najua kuruhusu Shetani alitaka hivi. Shetani alipoenda kwa Mungu alimwambia, huyu mtu anakuabudu sana kwa sababu ya jinsi ulivyombariki. Sawa? Yaani kama ukiniruhusu nikamtia kwenye jaribu, huyu mtu hata kuabudu. Kwa Mungu alimruhusu kwa sababu alitaka kumthibitishia shetani ya kwamba Ayubu aniabudu kwa ajili ya mali wala kwa ajili ya vitu alivyonavyo. Ananiabudu kwa sababu ananikubali mimi kama Mungu wake. Kwa God allowed Lakini the source ya jaribu ni shetani.
Ila alimwambia asiguse tu nafsi yake.
Alizuia. Mungu anaweza kuzuia usifikishwe mbali. Biblia inasema katika kila jaribu Mungu anamfanyaga mtu mlango wa kutokea. Na kama Mungu angeruhusu ujaribiwe kuliko uwezavyo, usingeweza kustahimili. Kwa Mungu anaweka mkono wake kukuzuia usijaribiwe kuliko uwezo wako. Kwa hata shetani anapokujaribu huwa kuna mkono wa Mungu unaokusaidia kupambana. Hakuachi tu akakuangalia ngoja ufie mbali. Ila wewe sasa unatakiwa kusimama, kukubali kukaa upande wa Mungu. Ukiama upande wa Mungu sasa, ukahamia upande wa shetani, hapo ndipo unaporuhusu mauti. Haya, mpe maiki.
Kwa hiyo mwalimu, inamaanisha kuna mawasiliano kati ya shetani na Mungu au?
Yes, shetani anaongeaga na Mungu. Shetani anamwabudu Mungu na kumtetemeka mbele zake. Msidhani shetani na Mungu ni Mungu miwili tofauti. Shetani sio Mungu, shetani ni malaika aliyeasi. Na ndio maana sitakagi mtu anasema huku kwa Mungu huku kwa shetani. Hamna hicho kitu. Shetani hana ufalme, shetani ni mwizi tu. Ni malaika aliyemwasi Mungu, ila hana nafasi ya kutubu tena. Malizia. Naomba tunamalizia.
Je, kama umeokota hiyo hela ndio? Je, kama huyo mtu mwenye hela tajiri afu haitafuti?
Hata awe trilionea, kwani inakuwa ya kwako hiyo hela kwa sababu yeye ni tajiri?
Yaani haitafuti, ameondoka afu tajiri.
Ni kwamba tu sijajiandaa. Pia kuna kijana mmoja ni West Africa aliokota hela nyingi sana za mtu, na huyo mtu ni tajiri sana, na yule kijana akafanya kutafuta mpaka akampata, akamrudishia ile hela. Wanadamu wa dunia hii ya leo waliokosa uaminifu walimlaani sana yule kijana, na alikuwa kijana maskini venda anayeuza vitu mikononi barabarani. Wakamwambia, mpumbavu mkubwa wewe, yaani Mungu amekubariki na mahela yote hayo, ukahangaika kutafuta mtu mwenye hela ukamrudishia. Sasa hivi yule mtu aliyekuwa na zile hela, na watu wengi duniani wamemcherish yule kijana na kumwita kwamba ndo kijana aliyethibitisha uaminifu duniani. Sio tu kwamba wanamsomesha, sio tu kwamba wamemjengea na familia yao nyumba, ni pamoja na kumpa heshima anayostahili. Kwa hiyo usidhani kwamba kwa sababu umeokota hela ya mtu tajiri basi inakuwa haki yako kuiiba. Wewe ni mwizi kama wezi wengine, haijalishi umemwibia tajiri au maskini. Sawa? Mrudishie mwenye nacho, yeye atafurahi, atakupa, lakini usiibe. Mpe kaka hapo.
Na je, kama umechukua hela ya mtu ambaye yeye maisha yake ni ya hali ya chini na akipata kulalamika, je, ile laana inaenda kwako?
Inakupata ndio, kama unamjua ni nani na umechukua hela yake makusudi, laana yake itakupata obvious. Obvious kabisa. Kama wewe unajua unamuibia mtu maskini halafu unajikausha kwa sababu hujali, basi hiyo laana yake, malalamiko yake yatakupata.
Mimi nafikiri kwa mazingira kama umeokota hela kanisani na huwa tunatoka sadaka kanisani, yaani pale unakuwa kama umepewa bure na wewe unatoa bure, kwa hiyo unaweza ukaitoa sadaka kwa mazingira kama ya kanisani.
Hapa tunarudi kwenye eneo la kwamba hujui hela ni ya nani, si ndio?
Ndio.
What if ni mtu amepoteza nauli yake? Exactly. What if, yani issue ni kwamba hivi, kabla hujafanya maamuzi, jipe some time ya kusubiri kumwona mwenye kitu chake. Usifanyie maamuzi kitu cha mtu mwingine. Kama itafika mwisho wa siku hukumpata, mimi hata hapa kanisani nimeshafanya hichi kitu. Nimemkabidhi kiongozi wa kanisa, hii hela nimeiokota hii hapa. Juzi kati nilipewa bahasha. Was it you Baraka, nilikupa bahasha ambayo tayari ndani ina sadaka. Nilikuwa nimekaa na mtoto wangu, zile bahasha za kaki tunazopewa zile, tayari ndani ilikuwa na sadaka. It means kwamba ile sadaka mtu aliweka alafu haikuhesabiwa possibly, karudi tena ndani ya ile ile bahasha. Si ndio? Tunafanyaje? Tunampa mzee wa usharika, hii bahasha ina sadaka ndani yake, nipe a clean bahasha for me na hii ipeleke kule. Umeelewa? Usichukulie kwamba Mungu anakubariki kwa njia hizo za kiwiziwizi.
Mungu ni Mungu wa baraka safi. Sema baraka safi.
Baraka safi.
Kwa hiyo usichukue kitu cha mtu ukasema hii ndio njia ya Mungu kinibariki. Huu ni uongo wa shetani ambao sasa unaliua kanisa. It is killing the church. Mpe dada pale, tunamalizia swali la mwisho. La mwisho kabisa ili tufunge. Fanya haraka, mpe.
Okay, mimi na swali kuhusu sadaka. Yeah? So, kwenye Biblia kuna sehemu inaandikwa you can't serve two masters, yeah? You can't serve God, you can't serve money at the same time. So then why do we, okay, we go to church, yeah? Why do we give thanks using money to God? Like in the Bible it says that we can't serve money and we can't serve God. It literally is a verse.
You have to really know what it means to serve God and what it means to serve money.
I know, yani munaweka money first, you put money first and you put God later.
Okay. Kwa hiyo sadaka inamfanya Mungu awe, hela iwe juu ya Mungu.
But then yani hela inakuwa juu ya Mungu afu Mungu anakuwa chini yake hela. That's what, yani you can't serve two masters, you can't serve both of them.
Sasa hilo swali lako naomba tulispare, tufunge ili wale wamalize, si ndio? Then we'll come to that.
Okay.
Amen. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Haya, tutulie tumshukuru Mungu.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana majeshi, Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante kwa uwezo wako, kwa nguvu zako umeweza kutulinda, tumeweza kumaliza ibada yetu tukiwa salama salimini, umetuepusha na hatari zote. Jehova niko Shaddai. Tunaomba hata tunawakabidhi hata wazazi wetu tunapoenda kurudi nyumbani, hata wanaotumia usafiri wa moto, vyombo vya moto, tunaomba walinde ukaongoze, Roho Mtakatifu ndio kaongoze kwa dereva wao, warudi salama, watoke kanisani kwa salama salimini, warudi nyumbani salama salimini. Tunasema asante, tunaomba hata kile tulichoweza kujifunza hapa twende tukakiongezee maarifa na uwezo kutupa maarifa Roho Mtakatifu uende ukatufundishe tusiweze kusahau wala shetani kuweza kutuingilia kuweza kusahau kile tulichoweza kufundishwa. Tuone tukawa watoto watiifu hata nyumbani, tukawa watoto watulivu na wasikivu. Kwa damu yako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, nasema amen.
Amen. Tupige makofi kwa Yesu.